Nyuma, taifa la Israeli kipindi kile lisingeokolewa, maana Daudi angerudi nyuma, lakini aliangalia maneno ya dharau akaona sio kitu, ni zaidi ya Mungu aliye hai. Leo nataka uinue imani yako, pandisha kiwango cha imani. Usiangalie unalala njaa, usiangalie una kitu chochote. Jua kwamba Bwana anapomkabidhi adui mikononi mwako, upanga wa adui ndio unamuua adui mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, wacha waseme sana, wacha wapambane sana, wacha wakudharau sana, wacha wakucheke sana, wacha waseme sasa hivi ueleweki. Waambie niko porini najifunza kumuua dubu. Muda si mrefu mimi natokezea uwanjani, ninakuja na nguvu za kumuua dubu. Hizo nguvu nakuja nazo, hizo nitakazompiga nazo adui, hizo ndo nitakazomwangamiza nazo. Niko jeshini najifunza. Hakuna mwanajeshi anaenda kazini bila kusoma, lazima akasome kwanza. Hicho kipimo ulicho nacho uko darasani unasoma. Ujumbe wa mchana wa leo, Bwana anasema usijiwazie kwa habari ya ujumbe unaopewa, waza kwa ajili ya Bwana. Angalia nguvu alionayo Mungu juu yako, angalia neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Hiyo ndo Mungu anataka. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Inua mikono yako, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu tena makofi.
Shangilie Bwana kwa makofi yako. Simama, mshangilie Bwana.
Ongeza kiwango chako cha makofi. Ongeza tena na tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena.
Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Shangilie.
Mwambie Bwana Yesu, mimi sio tena yule ya Goliati, mimi sio mali ya Goliati, mimi ni mali ya Mungu aliye hai.
Simama sasa, simama.
Nimepewa nguvu ya Daudi, nitapigana.
Simama.
Upanga wa Goliati ninao mkononi.
Simama mahali uliko.
Kamata huo upanga wa Goliati, mwambie adui uchezi na mimi tena. Hicho kichwa chako ndo nakitaka, hiyo akili yako ndo ninaitaka. Sitaki kuteseka tena. Hutaitesa huduma yangu tena, hutatesa karama yangu tena, hutatesa kipawa changu tena, hutanidharau, hutaniubisha tena. Nimeweka miguu yangu, maana ninajua mimi ni Daudi wa leo. Nina mawe matatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hayo ndio ninayotumia. Mpe Yesu makofi. Asante Bwana Yesu.
Shika namna hii.
Baba, ninakushukuru.
Simama.
Baba,
Simama, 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 simama. Sitaki kuharibu huo ujumbe tena. Nilimpa dakika 10 lakini sitaki kuharibu uzima. Kamata namna hii. Nitakupa karatasi, nitakwambia kitu cha kufanya.
nimeleta ujumbe ulioinuka. Huu ndio ujumbe uliokusudia Jehova, nami nikubariki.
Kamata namna hii. Zungusha, unaweza ukatoka. Zungusha, tembea ukizungusha.
Jehova, nami nakuinua. Neema yako ing'ae waone kiwango cha kwako ndani yao Bwana, waone ukubwa wa kombeo ulilo nalo, waone ukubwa ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yao, wakakuone kwa kiwango cha juu.
Tembea tu ukizungusha, zungusha. Zungusha kombeo. Punguza besi kidogo na besi tu kidogo. Besi low, low. Kidogo tu. Zungusha namna hii, zungusha, ongeza sauti kidogo kwa juu. Zungusha namna hii. Zungusha. Zungusha bado hapo inatosha. Zungusha. Zungusha. Sema, ee Yesu, naenda kumgonga Goliati wangu anayenisumbua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu, leo utaipata. Sema leo utaipata kwa jina la Yesu. Kamata namna hii. Sema, ewe roho mchafu unayeeneza maono machafu ya kunichafua kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya watu wa karibu yangu, watu wenye heshima mbele yangu, kwa jina la Yesu na kubomoa. 1, 2, 3, twende. Piga roho mchafu, tandika. Usipopiga hautatoka kwenye hicho kifungo. Ndio roho mchafu. Unapokuwa na tabia ya kusikiliza pepo, ni roho mchafu. Ndio, tandika sawasawa. Anaweza kuondoa roho mchafu kwenye huduma, anaweza akakuletea maneno, anaweza akazungumza maneno machafu, ukakinai huduma. Piga roho ya kukinai kwa damu ya Yesu. Ndio, tandika sawasawa. Jamani, tandika. Ukikuta wanajeshi wakati wanapiga gwaride sio mchezo, mpaka rais atikise kichwa, maanake sio mchezo. Tandika sawasawa. Mungu ataona imani yako, Mungu ataona nguvu yako kama ya Daudi alivyompiga Goliati, Goliati alikuwa anamsumbua kwenye ulimwengu wa roho. Tandika sawasawa, ndio, piga kwa Funga ili Mungu akujibu maombi yako, lakini maombi utakayojibiwa ni hayo sasa, ni hayo. Tandika sawa sawa. Haya ndio Mungu alikuwa anangojea siku ya leo, Goliati aondoke mbele yako, alafu akishaondoka unapokea ushindi. Leo ni siku ya kupokea ushindi kwa jina la Yesu. Ndio kuna watu wanashindwa mpaka na watoto wao. Mungu anamtoa mtoto wako anampa sponsor, alafu utatoka na kicheko. Ndio kicheko hicho, tandika sawa sawa, tandika ndio mpaka adui aliyokuwa anataka kupigana na Daudi ashindwe mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio mkono wako una nguvu, tandika namna hii hivi, nyanyua mkono, tandika, mwambie wewe Goliati, na kutandika kwenye biashara yangu, na kutandika kwenye maono yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio tandika, tandika sawa sawa, piga sawa sawa, tandika hiyo vurugu kwenye ulimwengu wa roho, ni vurugu hiyo, tandika, pasua hivyo vifungo vyao, piga nguvu ya maneno, kata nguvu ya maneno kwenye ulimwengu wa roho, kata kabisa, piga kabisa, ndio tandika, piga kabisa mpaka pale kazini kwako. Ndio maana wateja wamepungua wa saluni. Kwa nini? Kwa sababu hujasimama sawa sawa, kwa sababu hujamuonyesha Mungu kama kweli wewe ni mhitaji. Ndio maana pale dukani kwako au biashara unayouza ya mikononi au sokoni wateja wamepungua, kwa sababu ukipewa kazi ya kupiga unapiga kama mtu analisha mtoto mdogo uji. Tandika wewe mwanaume, piga hiyo ngumi sawa sawa, tandika uokoe hawa wanawake, na wanawake wapige sawa sawa, wapate kuokoa hawa wanaume kwa jina la Yesu Kristo. Ndio kutoka kwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti. Ndio, Mungu ambariki sana. Ndio